Sasa hivi tu tuna amani tu kwa hao vibaka washaondolewa, lakini nalo jeshi limenunuliwa, kila kitu kimenunuliwa sasa hivi na ndugu zangu, hatuna muda, wapuzi kabisa.
Usiongelee wapumbavu, usiongelee wapumbavu. Hatuna jeshi, hatuna jeshi, ni malaya tu, malaya fulani wamekaa pale kushika matako ya Samia. Usiongelee kabisa umbwa.
Endelea, endelea dada na Nondo.
Okay, mimi napenda tu kusisitiza kwenye swala moja, kila nikipanda nitakuwa nasema jamani, tumeferishwa na vitu vingi tarehe 9 na hiyo tarehe 10 jana. Yaani mimi nilichokuwa nakiona sana ni ile kutoa kodi za location, kutoa kodi za location kwamba tuko sehemu fulani, nyie mko wapi? Njoo. Imagine kuna watu walikuwa wanatoa kodi mpaka mtu eti anamfuata mtu alafu anamwambia vipi, umevaa nguo gani? Alafu aenda kukamatwa. Kwa hiyo sasa hayo mambo ya kutajataja location tuachane nayo. Na kuna watu wengi sana walikuwa wanapita kwenye comment section wanasema sehemu fulani kimewaka, sehemu fulani kimewaka, sehemu fulani tuko wengi. Mkijazana kule mnaenda kukamatwa. Kwa hiyo mambo tuachane nao, tunaenda na kodi ya mwezi 29. Mwezi 29 tulikuwa tukiulizana vipi tunakutana wapi? Jibu letu lilikuwa ni moja, anzia mlangoni kwako. Maandamano yanaanzia unavyotoka ndani, ndo maandamano yanaanzia. Kwa hiyo kodi ilikuwa ni nzuri sana. Iliepusha kunini kuyaita ya mamluki kuja kutukamata, iliepusha sana kwa sababu hawakujua waende location gani kukamata watu. Kwa hiyo kodi tunatakiwa tuende nayo. Mtu hapa akipanda akisema tunaanzia wapi, wewe sema anzia ulipo, kwa sababu hii kodi ni ya mwezi 29, it means yale matukio yote ya mwezi 29 ndio tunayarudia. It means pale unapotoka ukikutana na ofisi ya mtendaji, sio ofisi ya mwenyekiti, unaanza nayo. Ofisi ya CCM unaanza nayo. Mali yoyote ya CCM unajua kabisa uhakika hii hapa ni mali ya CCM, unaanza nayo. Kwa hiyo maandamano yanaanzia mlangoni kwako. Lakini pia kitu kingine, unajua hii issue ya imini kodi ya mwezi 29 ni rahisi sana, haihitaji watu wengi. Yaani haihitaji watu wengi kuanzisha. Mnaweza mkawa watu wako mtaani ambao mnaaminiana kama watano, watatu, mkaenda kukiwasha sehemu. Kwa sababu gani nasema haihitaji watu wengi? Kila sehemu kuna watu. Umeona? Unavyoenda kukiwasha sehemu, kumbuka kwamba ile taharuki ya moto, wale wale watu wa eneo lile waliozunguka eneo lile ndo wanakuja, yani wale pale ndo waandamanaji, yani maandamano yanaanzia pale. Wataanza kushangaa moto moto moto, unashangaa watu wanajaa, mara polisi huyu hapa, mara taharuki hivyo. Yani tuwape kazi, tuwape kazi ya kufanya hao polisi, tuwape kazi. Haya, sehemu fulani kinawaka, sehemu fulani kinawaka, sehemu fulani, yani tuwatawanyishe waende sehemu mbalimbali kuzuia hizo taharuki za moto. Lakini pia kitu kingine, mbali na hizo ofisi zao, barabara jamani, tusizisahau hizi barabara ambazo ni hizi barabara hizi tunapiga tairi pale, tunawasha pale, yani utokee moto ambao gari linalotoka upande huu na linalotoka upande huu yagande pale, yasiweze kutembea. Ile jamu itawashtua, watakuja pale, watahangaika na ile jamu. Lakini pia kuna suala lingine la nani la oili. Kuna mkaka mmoja amepanda kwenye live ya One Love mchana akasema jamani, oil ile inasaidia sana. Tunaweza tu tukasema leo hatuchomi chochote, lakini kuna barabara kadhaa tukaziteua tukaenda tu kumwaga oil. Zile oil chafu zile, unaenda zako garage pale unanunua oil au unaomba, unaenda kumwaga kwenye hiyo barabara ambayo kabisa unajua hii barabara nikimwaga oil, hii jamu itakayokuja hapa, hawa polisi lazima washike viuno. Kwa hiyo tunamwaga oili, yani hiyo siku tu inakuwa tu ni siku ya kumwaga oili. Yani ili mradi tu kuipa tu, yani hii serikali isipumue. Yani wasipumue, wasipate mwanya wa kupumua. Yani ni matukio na tumeshasema asipande hapa mtu juu akasema kwamba haya maandamano kwamba eti yanaanza tarehe 25. Maandamano ni endelevu, hata usiku huu kinaweza kikawaka. Yaani haya maandamano ya ni asubuhi, ni usiku, ni mchana, endelevu mpaka hiyo tarehe 25. Yakifeli mpaka tarehe 25 tutaenda hata mwaka mpya. Yakifeli, yaani haya maandamano tutaendelea hata mpaka mwakani kama hatutofanyikisha jambo letu. Yaani hawa watu tusiwape time ya kupumua. Yaani tuwape jampa jampa, yani wachanganyikiwe, yani sijui niwaambiaje. Mpaka sasa hivi kwanza washachanganyikiwa, hawaelewi wafanye nini.
Leo naona wameunda sijui ni kitu gani hicho, wanaongelea mambo ya rushwa. Yaani nyinyi wala rushwa, alafu mnakaa eti mnaanza kunani kuongelea rushwa. Ndio ile ile kwamba nyinyi wauaji mnaunda tume ya kunini ya kuchunguza mauaji. Ni wajinga wapumbavu, hawajielewi. Kwa hiyo tunawapelekea moto. Watu wakipanda hapa ndio hivyo, mbinu zitolewe, jinsi ya kuchoma moto, jinsi ya kuziba hizo barabara hivyo. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Kodi ni Mo 29. Queen, karibu. Tunashinda, wewe ni wa hapa hapa nyumbani. Queen, karibu.
Unanisikia? Unanisikia?
Tunakusikia, endelea.
Nasikika.
Ehe, mimi nilikuwa na maoni kwa sababu toka tarehe 8 ndo tunapeana hizi update tufanye, lakini sasa kwa mfano kama sitotaja niko wapi, ila niko Dar. Kwa mfano mi Dar, sehemu ambayo nipo, ile siku ya juzi usiku ambayo tulikuwa tumeplan twende mjini, tulianza yani tulikuwa wachache almost tulikuwa kama watu watatu na wasichana wawili na mkaka mmoja. Tulikuwa tushafika barabarani kabisa ile tunataka tukianzishe huku, kuna sehemu wameweka wanajeshi karibia 30 kwenye roundabout. Sasa mi nikawa na maoni kitu kimoja 30 kwenye round. Nilikuwa na maoni kitu kimoja, kama kitu ambacho tunakiplani kifanye, kwa sababu hii ni mwendelezo, basi tupambane tufanye kweli, kwa sababu ukiangalia sasa hivi vitu vinavyoendelea, wasanii sijui kina nani, hii vitu ni kututoa kwenye reli kabisa, ili watu waanze kuongea hiyo, watu tusahau target yetu ni nini. Kwa hiyo cha muhimu kama tunaamua kupambana, tupambane kweli. Yaani kama tunaamua tukisema labda ni mwendelezo, means leo sijui kesho, kama mtu yoyote yani uko sehemu yoyote usiku huu una nafasi, hakuna mtu, wewe tafuta tairi, choma barabarani, aruki. Na sasa watu tusitegeane, yani tukitaka kufanya kitu kwa umoja, kila mtu apambane. Mbona tarehe 29 yani watu walikuwa tujuane, lakini mtu akifanya hiki akifanya hiki mnakutana, na tulifanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hii pia tukisema kwa mfano usiku watu wanatoka, basi tujitahidi mida ya usiku, sio wengine tena wanakuwepo ndani, watu wote tuwe nje. Watu mkiwa nje mkishakutana hata watu watatu wanne, lazima muwe na kitu cha kufanya. Yani hamwezi mkakaa haido tofauti akiwa na mtu mmoja, inatakiwa hata kama peke yako ufanye, lakini wengi inakuwa ngumu. Kwa hiyo tujitahidi, inapofika usiku kama sasa hivi saa 5 saa 6 kwenye live abaki mtu ambaye ni hosti kwa kuituni live, wengine ambao tunakuwa tunakaa nje, hata tukisema tu join tunaingia, tunakuwa tunatoa details za uhakika, yani mtu unasikia kabisa niko nje na vitu fulani vinaendelea, lakini wote tukibaki kwenye live tutafeli. Yani sasa hivi watu wengi washaanza kututoa kwenye target, tufeli. Na hizo akaunti zote za watu ambao wanasupport ujinga ni kuziunfollow wote hao wanaosema sijui nini nini ni kuunfollow, yani hamna kumsikiliza mtu. Kwa hiyo usikubali muda wako kwenda kuangalia kwenye peji ya nani sijui kaposti nini, achana na hivyo vitu. Hizo zote ni target zao na wanataka yani tushindwe kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni kama tunakubaliana usiku, hata kama kila mtu yuko sehemu Kimara sijui wapi wapi, toka nje, kwa sababu usiku watu wapo, lakini wengine wanapata hofu kwa sababu bado wanajeshi wapo, lakini sasa hivi hawawezi kutufanya kitu chochote na wala hawakuulizi sijui nini nini nini. Mtu anayesema anaulizwa ni wachache sana ambao atakuuliza, lakini wakiona tu ile umekaa, na kuna maeneo mengine hawapo. Kwa hiyo sehemu ambapo wapo unaweza ukavuka, ukienda mbele sehemu za uwazi, tufunge barabara. Yani usiku, hata kama mko watu wanne, mnaweza mkaweka magogo, matairi kwenye barabara za mitaa, mnachoma. Wale askari wakija huku kupambana kuanza kutoa kunini, sisi tunapata nafasi ya kusogea mbele. Sijui hapo tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tunaenda tunafunga, yani ehe, mchongo mzima ni kufunga barabara, Matairi, kufunga na magogo, sio barabara kubwa, barabara nyingine.
Tunakusikiliza.
Ukichoma moto pale pakiwaka, wale lazima pale waje. Wale wakija, tunapata njia ya kupita kuendelea na tageti zetu, kwa sababu amani haitokuwepo tena. Kwa sasa hivi kilichobaki kama tulichoplani kile kile cha mwanzo tulichokifanya ndio kilitupa matokeo na kila mtu aliyaona. Kwa hiyo inabidi tusimamie pale pale. Tukisema tuanze bango sijui ya amani, hakuna kitakachobadilika. Yaani vile walivyoumia tulivyovifanya ndo sasa hivi. Umepata option uko karibu, rusha, chukua chupa yako, tia petroli, iwekee moto, tupia barabarani. Yaani ni mwendo wa kuvuruga tu vitu.
Da, umetisha sana, umetisha sana Queen. G-Wagon, karibu hapo.
Bwana, habari za saizi? Na
Salama, salama, kwema.
Safi bwana, sipingani sana na Queen. Nafikiri asilimia kubwa nilichotaka kukiongea ameshakisema. Yaani kikubwa hapa ni kuzuia hawa jamaa washindwe kutembea kabisa kwenye njia ya rami. Yaani kama kuna mahali sehemu zingine ambazo watu wanaweza kupata kokoto, ukiachilia mbali magogo, ukimwaga kokoto barabarani ile ni ngumu sana kupitisha pale gari. Kwa hiyo kwa njia ya kuchoma tairi, kumwaga kokoto, kumwaga mchanga. Mimi nakumbuka kuna kipindi Mwanza hapo uliwahi kufanyika mgomo na ilikuwa ni issue hizi hizi za uchaguzi nafikiri. Yaani walimwaga kokoto barabarani, wakamwaga mchanga, yaani kulikuwa hamna movement yoyote, afu ikapigwa sheri moja ikapigwa moto, shughuli iliisha, hakuna defender iliyokuwa inaingia mjini, barabara kuu zote zimefungwa. Kwa hiyo target ya sasa ni kufunga zile pointi ambazo hawa jamaa wanatokea na magari. Kwa mfano mtu unajua kabisa kituo cha polisi kiko sehemu fulani, na ikipigwa simu gari inatokea upande huu. Sehemu ya kubloku ya kwanza ni hizi sehemu za karibu na vituo. Nafikiri mengine ameshaongea Queen hapo, niachie nafasi mtu mwingine anaweza kusema pia.
Je, naomba niseme kitu cha mwisho nishuke.
Ni kweli.
Nilisahau kitu kimoja, pointi moja. Tarehe 19 Nandy nasikia na show huku Arusha jamani. Watu wa Arusha tufanye kweli. Hatununui tiketi lakini yaani tunaenda pale kuvuruga. Sisi kama mnanielewa. Yaani sasa hivi kodi ni moja. Kodi ni 29. Lakini kodi ya pili ni kwamba mkusanyiko wote ambao utakusanyika, sisi pale maandamano yetu ndo yanaanzia. Na hii point naomba kila mtu akipanda hapa aipende sana kuiongelea ili isambae. Mkusanyiko wote, labda kuna show ya msanii, sisi pale pale kwenye ule mkusanyiko ndo tunaanza maandamano yetu. Yaani vurugu pale, vurugu kweli. Lakini kitu kingine, mechi za Simba na Yanga. Ikitangazwa mechi ya Simba, sio ikitangazwa mechi pale pale kwenye ule mkusanyiko, sisi ndo maandamano yetu yanaanzia pale. Sijui mkutano wa hadhara, sijui mbunge gani amekuja, sijui mkusanyiko gani. Yaani sisi pale pale kwenye mkusanyiko tunaingia. Yaani hawa watu wasanii hatutaki wa perform chochote. Hatutaki show ya msanii yoyote iperformiwe. Yaani hatutaki chochote cha msanii. Hatutaki mechi yoyote ya Simba na Yanga icheze. Hatutaki mkutano wowote wa hadhara ufanyike. Yaani sisi kokote kule kwenye mkusanyiko watu tunaingia pale tunaanza maandamano, kwa sababu si maandamano yetu hayana kikomo. Maandamano yetu yameanza tarehe 9 yataendelea. Kwa hiyo tarehe 19 tutakuwa kwenye show ya Nandy. Maandamano yetu yatakuwa kule ndani ya ile show. Kwa hiyo mjipange tu, wekeni mapolisi, wekeni, lakini sijui kama wataweza kucontrol kwa sababu pale hawatajua nani anaenda kuangalia show, nani anaenda kuandamana. Kwa hiyo sisi waandamanaji tutaingia kule. Asanteni sana.
Creator, karibu, karibu, karibu hapo.
Jioni.
Nilikuwa nataka Aya, sawa, nilikuwa nataka niongezee hapo kwa huyo comrade, iko kitu ambacho alichokisema ni hivi Kama mbunge sijui waziri anaongea kokote, wananchi tunatakiwa kama hivi Dar es Salaam anaongea sijui Kawe, Magomeni, wananchi tunatoka kama tunaenda kumsikiliza. Makofi tunapiga kabla mbunge, siku na watu wanaanza kuongea, makofi tunapiga. Akiingia mbunge, neno la kwanza, la pili, la tatu, tunakiamsha, tunaenda naye.
Sikiliza.
Yaani kusiwe na amani, taharuki taharuki juu ya taharuki, wamezuia huku, wamezuia huku, wamezuia huku huku, yaani kusiwe na amani. Sisi hatuna amani na wao kwa nini wakae na amani? Wote tusiwe na amani, hata miaka 5 watakaokaa, lakini amani hamna. Hii mwanzo ni leo na mwisho hatujui mpaka tupate nchi yetu.
Hivi nilikuwa nawaza tu shua kwamba labda wanavyosema tunaingia. Asante, nashukuru sana. Labda wanavyosema tunaingia kwenye viwanja vya mpira, labda tunaenda kukianzisha huko, sijui kwenye show ya Nandy, labda kwenye ukumbi tunaenda kukianzisha. Hivi tunakianzishaje pale ndani yani? Mi nikafikiri watu watasema hizi kodi tunazopewa na bwana kaka hapa tungezifanyia kazi hizi kodi. Maana yake kama tunaingia kwenye uwanja wa mpira au kwenye show, kilipuke huko, sio kukusanyana. Mnakusanyana na nani wakati mko ndani ya kizi? Hapo huwezi kukusanyana. Tunashinda. Hebu zima mic kidogo. Yani kabisa tuhakikishe kwamba kila mtu anaingia huko na cha kwake. Wewe umebeba bomu lako la namna gani? Hivi wale ndugu zetu ambao wanavaaga mabomu wanaenda kujilipua, anaenda hotelini anajilipua. Wale kwa sababu wamelipwa, wameambiwa kwamba familia zao zitakula mpaka mwisho. Narudia hili kwa sababu watu wengi wanasikia hapa. Kwani kuna mtu anashindwa kuwafadhili vijana wa Tanzania wakafanya mambo? Unafikiri watu hawapo tayari? Atokee mtu, kwa sababu hapa mbwai imeshakuwa mbwai. Kama ni moto achewe moto. Dawa ya moto sio maji. Haujawahi ku moto hauzimwi na maji. Moto ni moto. Kama umewaka huku kawashe kule, zikutane katikati, utazimika tu. Sasa kwa sababu wameshindwa kutupa amani, na tarehe 9 tulitaka amani, wao wamekataa. Sasa tunasubiri nini? Nyie wadau mnaosikiliza haya, nyie wote mlikuwa mko huko Ulaya na nini na nini, si ndio mnajifanya mnatufadhili huku? Sasa ndugu zetu mlioko huko, hebu hii kodi mnaoisikia wafadhilini vijana wa Tanzania, wanataka nguvu, na wengine pia wanawaza CCM wanatushinda kwa sababu wanatumia pesa, wanatumia mali zetu, wanafanya mambo hayo, na mlioko hapa msikie. Hivi unaonaje wewe kama wewe umeitwa sijui ni kiongozi fulani, unakula vizuri alafu ndugu yako anateseka? Chukua basi ndugu zako wote. Mbona ule kahaba yule Rahabu, mbona alitetea ndugu zake wote? Nyie kwa nini mnakuwa na roho chafu? Mmelishwa nini mkienda huko? Mnalishwaga nini huko ndani huko mkishaingia huko? Kwa nini mnasahau kwamba nje kuna ndugu zenu? Kwa nini mnatutesa? Au nyie ni watu wa kuja? Ni watu wa kuja nyie? Kwa nini mnatutesa? Kwa nini mnataka sisi tuishi kama fisi na chui mtaani? Kwa nini mnataka tuishi kama mbuzi na fisi mtaani? Ndio mnavyopenda. Tulikuwa tunakaa wote tunakula wote kwa pamoja, leo mmetugeuka. Mnafikiri nini kitakachotokea? Kwa nini mnatufanyia hivi? Sasa tutaingia kwenye kumbi zenu, kwani mtajua? Wengine tuna kila aina ya ID. ID zote za nchi zina, hata tukisema tuende nje tunaenda, tunazo. Tunaweza kuingia popote mlipo, na tutaamua kujivisha mabomu tuwasaidie watoto wetu. Tuna vijana wetu sasa hivi ndio wanajitafuta, mnawaminya, mnawaharibu. Sasa mimi na faida gani ya kuishi kama kijana wangu anateseka, kama mtoto wangu anateseka? Tutajilipua. Kwani mbona Wapalestina wanajilipua? Tutajilipua, lakini mtoto wangu ataishi kwa raha. Msitudanganye, msitudanganye, hakuna amani hapa. Na wachangiaji wote hawa mnaopanda washaanza kutoa, kwa sababu kuna wengine hapa. Na nyie dada zetu nisikilizeni, nyie dada zetu nisikilizeni.
Wanangu, dada zangu, wadogo zangu, msituletee hizi sauti zenu za kutulegeza. Mnajifanya naingia kwenye point alafu natoka. Sisi wenyewe tumesoma, ni wanasaikolojia. Msituletee saikolojia zenu hapa. Mnakuja mnaingia, mnajifanya mnatuingiza, mnatutoa, mnatuingiza, mnatutoa. Yaani kama vile sasa unapiga kampeni sio ya nani, unampigia kampeni unatoka. Kama vile unaingia. Sikiliza, nyie ndio mamluki nyie. Si tuna akili, msione tumenyamaza, msione tumenyamaza. Wengine hapa tuna watu nyuma kibao, msione tumenyamaza. Mmechelewa. Sasa msituvuruge, msituvuruge. Naomba mje vizuri. Sasa hivi kama ni moto, acha iwe moto, kwa sababu kama baridi hawataki, kama mtu hutaki amani, unateseka. Labda mtu asiye na ndoto ndiye ambaye atanyamaza hapa na kutuletea biashara za kijinga. Unapewa posho eti shilingi 350,000, unaishi kwenye nyumba ya bati, eti umejengewa nyumba la banda la bati. We ni mfanyakazi wa serikali unaishi kwenye banda la bati. Si bora hata mimi naishi kwenye nyumba nzuri, nalala vizuri, lakini bado nitaamka nikuvuruge. Wewe unaishi kwenye banda la bati afu unanipiga mimi naishi ndani vizuri? Una akili kweli? Huna hata kiwanja, huna hata chochote. Alafu unasema kwamba wewe ndio wakula na mimi nilioko raiani, wewe uko huko ndani hamna kitu, wewe umewekwa kama nani huko ndani. Alafu leo mnataka kutuletea biashara za ajabu ajabu, badala hatuishi kwa amani. Sasa kwa sababu mmeikataa amani, I say, hata mimi kwenye peji yangu utaiona nimesema hivi, maandamano endelevu, hakuna kurudi nyuma, kwa sababu tutarudi nyuma, tunamrudia nani? Narudia tena na tena na tena, tunatoka, hakuna kurudi nyuma. Kila mtu angalie kodi yake, kila mtu angalie kodi yake. Ukiona kodi nzuri sasa hivi ndo kipindi kile, ndugu zangu, niwakumbushe shua, nafikiri kipindi cha huyu mdhulumati muuaji mkubwa Kikwete, ulikuwa unaona huko njiani jinsi ambavyo watu kama huko Sekenke wapi magari yanatekwa huko yanatekwa mnakumbuka hiyo kitu? Sasa irudi kwa upya vijana.
Eh, tunakumbuka tena kulikuwa ni kubaya kweli kweli.
Sasa nataka irudi hiyo, ndio wape hiyo kodi, ipeleke tena hiyo kodi kwa vijana. Kila mtu ukishuka unashuka kule Sekenke, alafu unakutana. Sisi tunachotaka ni kuparalyze, hakuna pesa yote kuingia wala kutoka mpaka watakapotuelewa, na sisi tutakula, tutakunywa, tutakunywa kwa sababu lazima hivyo tutaumia. Hawa sasa hivi nikwambie kitu Shua na wengine wote niwaambie ni kitu, mateso tunaenda kuyapata tukinyamaza, sio ya nchi hii, watatutesa mno. Yani ukipata
Yaani mateso makubwa sana sana sana.
halo halo, tutateseka, yani tutateseka. Mi sijui kama ni uchawi pia wanatumia au ni nini kushusha. Hapana, kuna namna juzi wamekuja, hii saikolojia yao walioitumia juzi wako vizuri, lakini tumeshinda. Kama mpaka leo wanazurura mtaani, mi niko ndani, mi si ndio bosi wao? Mi ndio bosi, mi ndio bosi. Sasa lazima tuwaweke sawa, lazima tuwaweke. Mimi ndio nimekuajiri, lazima ujue mimi ndio nimekuajiri, na nitakuonyesha kwamba nimekuajiri kweli. Nitakunyima hiyo hela ya kulipwa, alafu bado nitakubugudhi mtaani. Mi naishi kwa jasho langu, wewe unaishi kwa kodi yangu. Tuangalie, huna mshahara, utakula wapi? Utakuja mtaani, utakutana na duka langu, nitakugonga. Utanunua koka kwa 5,000, utaki nenda, si ndio mnavyotaka? Nitakuja kununua, na nikijua tu kwamba wewe ni fulani, ukija kwangu koka inauzwa 5,000, utaki ondoka, ni mali yangu. Kwani lazima nikuuzie buku? Nikuuzie buku kwa lipi jema nalonifanyia? Yaani nikigundua tu popote pale ukienda kwenye sehemu yangu na lazima nitaweka beria. Ndio mnavyotaka tuishi hivyo na tutaishi. Inatakiwa kama unavyoona walikuwa wanazuia barabarani, unakutana bonge ya magogo, bonge ya mawe, na sisi tutaanza upya. Hatutajali wewe sijui ni ST sijui nini, upya. So nataka turudishe ujanani, tutarudi. Mnataka mturudishe kwenye umafia, tutarudi. Si mmetaka wenyewe. Hampiti hapo barabarani, hampiti, hampiti, na mtazuia na wengine hawatasafirisha mpaka watu wawe na adabu.
Haiwezekani mnatutesa namna hii, mnaua ndugu zetu, hata mtoki kusema yani oh. Na ni kweli kama kwa notes mara mbili, notes mara mbili, sina muda wako, notes mara mbili. Wewe unafanya nini hapo kwangu? Kwanza hata ni kodi na kupandishia kama 100,000 na 200,000, utaki ondoka, katafute mahali pako pa kukaa. Mwambie huyo Samuya wako akupe nyumba ya kukaa, kama hajakuweka kukaa kwenye manyumba ya bati. Mmekusanywa kwenye manyumba ya bati, badala ya kuishi na sisi vizuri, mnatugeuka. Sasa tutawaonyesha huko barabarani hamna kupita, hamna kupita. Tutakula na ninyi sahani moja huko. Vijana sikilizeni, acheni ujinga. We ni maskini umelala ndani, we ni maskini alafu unasikiliza maneno ya pumbavu. Kijana wa miaka 20, 25 unapewa shilingi 300,000 alafu unakuja unazuia maendeleo ya maisha ya mtoto wako wa kesho kwa shilingi 300,000. Wewe una akili wewe? 300,000 hela ya kula dakika mbili, unapewa 300,000 na nusu, alafu unajifanya eti tumepewa posho nje ya mshahara. Nonsense. Hamna akili, mmepewa sijui mmepewa mabulga gani, akili zimelala zote. Sijui mnatuonaje sisi. Sisi wajinga. Kama mlitupa ule unga wa mabulga, sasa hivi ushaisha kichwani. Msitufanyie majinga ujinga wa namna hiyo. Sio wewe kijana sasa hivi sio kwa kuwa na 300,000 afu uko mtaani unatufanyia vurugu. Hela ya kula dakika mbili. Wakati unatakiwa kijana, tukikaa mahali tunapiga story. Hujamsikiliza Sugu, nafikiri Sugu aliona mbali ule wimbo wake wa Freedom. Mimi nataka tukikaa mezani mnaletea mambo ya kibusiness, mambo haya kupiga mishilingi na midola. Sasa wewe unataka unakuja na shilingi 300,000 wakati ni hela wenzako ya kula. Haya, mwenzako anataka hela ya birthday huko. So hujaambiwa na Abil. Anataka hela ya birthday huko kwenye kampuni inayotupa sisi pesa, lakini anataka mwenzako kula tu birthday. Acheni hivi vitu. Acheni ujinga. Tena acheni kabisa. Naomba tuamke. Hapiti mtu. Mahali popote kwenye msitu hapiti mtu. Nitaanza hii kampeni upya. Mahali popote kwenye msitu hapiti mtu. Hapenyi mtu. Mpaka warudishe haki zetu. Ukiona nakwambia hivi, huko katikati huko, sijui mjumbe wa mtaa, sijui ni nani, sijui ni nani. We piga toboa hiyo bati. Vunja vunja kama ni vioo, wewe katu hasara. Paralyze kila kitu. Huwezi ukasema hawa wapumbavu hawa kina Diamond hawa kina Majizo hawa na huyo wa kesho kutwa ambaye anakuja hapa. Mpeni taarifa asije hapa. Asituletee hizo swaga zake alizoleta Majizo.
Sasa utaratibu ni kwamba unatakiwa kuja na kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA.
Wewe Chepta, funga hiyo kitu yako bwana. Vitambulisho vya taifa, vitambulisho gani? Wewe unacho kimekusaidia nini? Hawa ndio aina ya vijana tulionao sisi. Ndio aina ya vijana. Basi endeleeni ndugu yangu.
Okay, sawa. Kwanza mimi nataka niseme tu pole kwa wote, maana baadhi yetu kuna watu wa karibu ambao pia waliondoka hizo tarehe zilizopita. Lakini kitu ambacho mimi nataka kusema hapa, mnaweza mkanimute mkanishusha, lakini ngoja tu niongee ukweli mchungu. Iko hivi, kwa hii serikali ambayo ilikuwepo sasa hivi madarakani, kama mabadiliko yafanyike, aidha mtu aende ajilipue bomu aondoke na huyo rais hapo, angalau na mtu ambaye atakuja mpya awe rais mzuri. La sivyo, hata sisi wananchi tufanye nini, inakuwa ngumu sana kwa sisi kupata mabadiliko ambayo tunahitaji, kwa sababu tangu ile ishu iliyotokea sasa ni karibu naenda mwezi wa pili, lakini sana sana ni hakuna chochote ambacho kimefanyika, na watu walioandamana walikuwa ni wengi kuliko ilivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo watu waliobaki ni wachache. Wewe kijana uliokuwepo huko, ndio kila mtu ana hasira na uchungu, lakini kuna saa mtu inabidi ufanye maamuzi ya hekima ambayo yatakusaidia wewe katika maisha yako. Sisi hapa tulipo ndani ya miaka 100 Sisi wote hapa hatutokuwepo. Sometimes hata pia vizazi vyetu. Huyu rais anayetawala sasa hivi ni ndani ya miaka 5, anayekuja hatujui atakuwa mzuri, atakuwa mbaya. Hivyo wewe kama unahisi kuandamana ndo solution, utapata vitu ambavyo unavyohitaji, basi sawa, unaweza ukafanya hivyo.
Dada, hebu tulia kidogo. Nani? Rais yuko wapi? Na nikuulize, hebu tulia wewe, tulia wewe, tulia wewe, usituletee ujinga hapa.
Lakini mimi lakini mi,
Kaanza vizuri kamalizia vibaya, mpumbavu kweli.
Wala hata hajaanza vizuri, wewe umeshindwa tu kumstukia tangu mwanzo. Wewe umeshindwa tu kumstukia.
Unaona nilikuwa nakizungumza
Hajaanza
Au mi ndo
mwanzo,
vizuri.
nikuwepo mbali mimi.
Hajaanza hata vizuri, alivyoanza tu moja kwa moja unajua kabisa huyu ni wale wale, yaani huyo ni VCCM.
mimi nilikuwa na tulikuwa nataka nikuangalie wewe.
Aidha yuko ndani ya nchi au nje ya nchi, lakini huyo ni wale wale.
Mwingine nakwambia acha malizie. Nawe na kublock huyo.
John, hata kuna huyu anaitwa Layana DX, nishushie hata huyo, toa, piga block. Hatutaki wapuuzi puuzi kwenye live zetu.
Yaani mtu anakuja kabisa hapo kwa kujiamini, kumbe anakuja kutuongelea utumbo. Yaani watu haya jamani, sijui wanajiamini kivipi.
John ni huyu mshushe huyu, mtoe huyu Layana.
Waliokuwa wapo nyumbani wapo Instagram, wengi sana wapo Instagram na Instagram haiko restricted Tanzania, ina maana inapatikana. Nadhani yule Nuruvazi anachokifanya ni kitu kizuri, kwa sababu yeye anaunganisha live yake na Instagram. Je, mnaonaje tukifungua yani hizi Instagram tungetafuta labda room fulani, page fulani ya Instagram ambayo tungekuwa tunaiunganisha na hizi live zetu ili ziwafikie watu wengi zaidi, kwa sababu kumbe jumbe zetu na mambo mengi tunayoongea, mipango yetu mingi inakuwa iwafikii walengwa, kwa sababu watu wengi hawako nyumbani. Kuna mambo mazuri sana naongelewa hapa na mipango mingi tunayopanga, lakini wanapanga watu ambao kumbe wenyewe pia hawako field. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba tunashangaa watu imekuwaje, watu imekuwaje, lakini kumbe messages ziwafikia watu. Sasa tujiulize, tutafanya nini tuhakikishe kwamba kila hoja inawafikia watu katika muda na kwa upana wake sana. Tunafanyaje? Ndio hilo kwamba nani platform ambayo inaweza ikatusaidia sio TikTok. TikTok sio watu wengi sana wanaitumia nyumbani. TikTok ni nzuri kuwa nayo, lakini Instagram ndio sehemu ambayo ina watu wengi waliokuwa hapo nyumbani na messages zinafika sana. Kwa hiyo jumbe nyingi sana au peji nyingi zinazokuwa kubwa ni kwa sababu ya Instagram. Ndio maana Mange yuko popular nyumbani sana, message yake inafikia watu kwa sababu ya Instagram. Sasa page yake sasa hivi imefungwa. Kwa hiyo na Maria Sarungi sio mtu wa Instagram, Maria Sarungi mtu wa Twitter. Sativa naye mtu wa Twitter. Tuna page gani ya Instagram ambayo tunaweza kuitumia ikatusaidia kufikisha ujumbe kwa upesi sana? Ndio hilo swala la msingi.
Kitu ni moja ni kwamba kaka, umeongea point ndio, ila pia tunabadilishana mawazo. Mimi nadhani hawa watu ingekuwa serikali hawapati ujumbe huu kupitia TikTok, au ingekuwa wanashusha live zetu, na ndio maana mimi nadhani huyu nani, mtu anapanda anaweka kikombe. Yaani sijaijua watu wapoje kwa mtu anapanda anaweka kikombe. Hebu Eric, toa kikombe rafiki yangu. Eric, toa kikombe. Toa kikombe Eric.
Okay.
Namba moja kaka, kwa nini TikTok inapigwa vita sana? Kwa nini TikTok inapigwa vita sana kuliko Insta huko? Yaani kwa nini watu wanashoka kwa haraka hivyo kwenye TikTok? Namba moja ni kwa nini nadhani mimi asilimia kubwa kama kuna kitu kimehamasisha Watanzania wengi ni TikTok. Kimfano pale kwa kaka Sama akipanda ukuta watu 3,000, kuna siku amevunja rekodi watu 4,000, 5,000 wameingia kusikiliza. Kwa nini? Na ndio maana tunapata vita vikubwa.
Katika watu 5,000 waliozungumza, asilimia ngapi wako Tanzania?
Sawa. Sawa. Namba moja. Na ndio maana unasikia kwamba tunasikiliza mitandao ya kijamii mle. Yaani hapa ndani tunavyozungumza sasa hao watu 200 wamepanda. Kumbuka tupo ndio tunaingia 200, utashangaa tumefika hadi 500 hapa. Kwa nini hao watu 500? Hata kama si watu hapo Tanzania, ila ujumbe unafika. Kwa nini? Serikali wanafunga hadi barabara kwa sababu gani? TikTok imesaidia sehemu kubwa sana. Sana. Sana hata kama wamefunga, lakini nadhani TikTok imesaidia sehemu kubwa. Sikatai Habari za Instagram pia mimi niko na Instagram. Niko na Instagram na pia Sativa ni rafiki yangu, tutamwendea huko, labda tu tunaongea hapa, tunampelekea tulichoyazungumza, tuna rekodi, tunampelekea, anaposti pale. Anaposti pale. Nadhani hiyo pia itasaidia sana kwa haraka haraka. Ila pia tusipuuzie TikTok, imesaidia sehemu kubwa sana kakaangu. Na ndio maana kina Mario kwa wanatoka wote huko Instagram wanakuja TikTok. Wanatoka kina Sama sio wapi wanatoka kina Nuruvazi wanakuja wote TikTok. Kwa nini? Ni mtandao ambao umekuja umekuwa na nguvu sana. Hadi serikali imeuogopa. Ndio maana unasikia wanashusha ya kwanza, wanazima, walikuwa na uzima wanatushusha. Mimi mwenyewe nimefungiwa akaunti 4. Kwa nini umefunga akaunti 4? Instagram unasikia aya, Nuruvazi amefungiwa Instagram mwisho lini? Nuruvazi mwisho lini amefungiwa Instagram? Na kwa nini TikTok tunafungiwa account zetu kila wakati? Kwa sababu hapo kuna watu wengi wanasikiliza. Sipingi, lakini mimi naunga ushauri wako tu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hoja iko hivi. Umesikia? Mimi nakubaliana na wewe 100% katika vitu ulivyoongea. Issue sio kwamba TikTok sio kitu muhimu. Mimi mwenyewe nilikuwa siko TikTok, lakini nimelazimika kujiunga na watu wengi zaidi wamejiunga TikTok kwa sababu ya hizi movement. Ni kweli TikTok ina mchango mkubwa sana, lakini hoja inakuja hivi, serikali nayo pia haiwezi kuachia TikTok. Yaani serikali haiachii chochote. Serikali kuja hapa ni sawa, hata kama kuna mtandao mwingine una watu labda 200 tu, ingeende serikali ni jukumu lake kufanya hivyo. Kwa hiyo TikTok ina mchango ndio, lakini mimi nilikuwa nasema sio kwamba watu waache TikTok. TikTok iendelee kuwepo, lakini kujipanua zaidi. Tusidharau nguvu ya Instagram. Instagram ni mtandao popular kuliko yani TikTok na Instagram. Instagram ina watu wengi sana. Unajua Clubhouse, mimi ni nani wa Clubhouse. Clubhouse haina watu wengi sana kama TikTok. Watu wengi sana hawajui Clubhouse. Tumejaribu sana, kuna mambo mengi ya msingi yanaongelewa huko Clubhouse. E bwana, acha masiara rafiki yangu. Kuna hoja za msingi nzito zenye mantiki. Kuna mambo mengi yanaongea Bili Clubhouse yashaongelewa way back huko. Yaani sisi tukisikiza Clubhouse vitu wanaongea Bili tuna support, lakini tunasema hawa kwa sababu vitu vimeandikwa kwenye makaratasi, kwa sababu hawaji huku Clubhouse ndo maana wanamuona Abili mtu wa miujiza. Lakini mimi nakwambia huko Clubhouse kuna vitu vingi. Watu wote unaona wakina Tundu Lissu, wakina John Heche, wakina January Makamba, wakina Majaliwa, wapo huko. Watu wote wanaingia na account fake. Na ulikuwa unasemaje?
Naweza kuongea kidogo kuhusu hilo swala la mitandao?
Subiri basi tumalize, tupokeane yaani kuimba kupokezana. Umesikia bwana? Watu wote wale wanaingia na akaunti zao feki na wanatumia account fake, wengine wanatumia mpaka voice changer. Voice changer unaweza ukaongea wewe afu mtu akajua sio wewe. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja kwamba watu wengi sana hawapo Clubhouse Tanzania, haujui mtandao, ila kuna mambo mengi au Jamii Forums. Watu wameanza kuzungumza hivi vitu miaka 8 miaka 9 huko nyuma. Yaani tangu kipindi cha Magufuli alitekwa yule Ben Saanane, aliandika vitu kwenye Jamii Forums. Watu wengi sana TikTok wameanza kuingia kwenye siasa hizi kipindi cha maandamano, kipindi cha uchaguzi juzi. Lakini wakina Heche wapo kule, wakina Mwabukusi, wakina Dr. Slaa, wakina Dr. Nshala wanazungumza mambo makubwa sana kila siku, kuna room zinaendelea. Ndio maana mimi nikiingia katika room kama hii lazima niunganishe watu wa Clubhouse waongee. Lakini ile inakuwa haina impact kubwa kwa sababu sio watu wengi ambao pia wako ground, wengine wako nyumbani, na watu wenginewe wanatoa taarifa kisirisiri. Wako ndani ya serikali, kuna mambo hawayapendi, wanawasnitch wenzao. Kwa hiyo tunapata information za kutosha. Na kuna na of course watu wengi, watu wazima wako kule, watu wamefanya kazi za serikalini na sehemu nyingine, wanajua mambo mengi sana. Kwa hiyo hii mitandao yote tunavyoiunganisha, kama sasa hivi tunaunganisha Clubhouse na TikTok, ni kitu kizuri, yani tunakwenda vizuri, lakini tunatakiwa pia tujue kwamba kuna wenzetu wengine wako upande wa pili, tusijitenge nao, tuwaunganishe tu kwa pamoja. Kwa hiyo kama kuna watu wako Instagram pia wanakosa access ya TikTok, ni vizuri pia wakapewa hizi information ya tutafute tuwafikie. Kama una account Instagram, inabidi tufanye mpango watu waifollow sana, tuipigie debe sana katika room nyingineyo. Unapofungua live hapa, kama una simu mbili unganishe na kule pia, watu wengi wapate ujumbe, kwa sababu tunakuwa labda watu 1000 hapa, lakini unakuta watu 800 wako Ulaya au wako nje ya Tanzania. Ndiyo ujumbe unakwenda, ujumbe unakwenda sana, serikali inajua hicho kitu, lakini tunatakiwa tuongeze namba iwe kubwa zaidi. Haya, mimi nimemaliza. Majungu, endelea kusema. Naona unasema sio kweli.
Hoja kwa hoja.
Haya, mimi kwenye hilo swala la kusema kwamba watu wengi wa nje, hilo swala mimi sikubaliane nao. Nadhani Trump unaweza ukaangalia kama akaunti yako inaweza kuonyesha zile statistic za watu wanazo view akaunti yako, unaweza ukaangalia watu gani wanakuwa wengi. Watanzania lazima watakuwa wengi, na ndio maana serikali inachukua hatua ngumu na kali ya kuajiri watu mamluki kila sehemu ili kutublock. Na tukisema tufate serikali kwamba wametublokia TikTok twende Instagram sijui Facebook, kuna siku walizima mitandao yote ikabaki Facebook tu. Hiyo Instagram wenyewe waliikata, ulikuwa huwezi kuipata mpaka utumie internet. Kwa hiyo kwamba tukisema tuwafate wao, hata huko watafika watablock tu. Sasa kwa jinsi tulivyo sasa hivi, kila sehemu imejitosheleza. Ukiangalia mtandao uliobakia tuseme kwa sasa hivi ambao tuseme umelegalega kidogo ni Facebook tu. Instagram yuko Mange Kimambi anatembeza nondo za kutosha tu pale, information za kutosha. Na X sana sana tunamwangalia dada nani Maria.
Jamani, Majungu, naomba tuende kwenye point. Jamani, tunaenda kukiwasha saizi ni akina nani? Kama unajua unaenda kukiwasha, naomba tu tuingie kwenye reli sasa. Kama unaenda kukiwasha usiku wa leo, fundi Samuel, mute mic yako. Fundi Samuel, mute mic yako.
Kuna watu watakwenda kuwasha moto huyo.
Okay.
Haya, ni hivi. Jamani, ni hivi. Wale ambao tunaenda kukiwasha usiku wa leo, naomba kujua kwa sababu mimi nataka nakaribia kushusha live hapa. Ni kwenda kufanya yetu, tunachoma kama ni kuchoma, tumesema ni Choma Festival. Ni Choma Festival. Kwa hivyo naomba kujua wale ambao wanataka kuchoma ni akina nani hapa. Sio tuanze kutuambia kwamba sasa hatutaki taarifa nyingi jamani, sijui nani kafanya hivi, sijui nani kafanya hivi. Nahitaji point. Nahitaji point jamani, tutoke majumbani. Kula chakula chako, ingia mtaani. Kama unakula chakula, ingia mtaani. Na bana, ingia mtaani. Kama hujanunua mafuta, nunua mafuta. Tuache mdomo sana hapa ndani. Mimi nishasema jamani, maana tulishakubaliana. Ya, tulishakubaliana. Na bana, sasa hivi ni vitendo kwa vitendo. Vitendo kwa vitendo. Unaona? Na nimekwambia kuna njia tu ya kununua mafuta. Nunua mafuta, weka ndani. Toka barabarani. Na hiyo tu ndio njia moja CCM watasikia. Wewe kama unaunga CCM mkono, shauri yako. Mimi kwa kweli ni kwamba jamaa, hakuna chama nachokichukia. Nilikuwa napenda CCM zamani, lakini Samia amesababisha nimekichukia CCM yote. Yaani nimechukia CCM yote kuanzia, yani kwa mawaziri wa kujipandikiza wote au siwatamani hata kidogo. Polisi, mimi kwanza nina uadui mkubwa na polisi. Nina uadui mkubwa mimi na polisi. Yaani kama kwa mtu mimi sitaki kumuona mbele yangu ni polisi. Yaani huyu ni adui. Unaona bana? Kwa hivyo nachoomba ni kwamba mimi mwenyewe nachoomba ni kwamba tufanye vitendo. Tufanye vitendo. Tufanye vitendo kabisa. Vitendo vya uhakika. Unaona mtu kama unampandisha hapa Duda, Duda anajifanya mwenzetu. Unaona? Duda anajifanya mimi nimemsikiza sana, lakini unaona anacho comment hapa chini.
Si ndo maana huwa nakwambia Trump, ndo nakwambia wengine ni hawana umoja, ndo kama hayo sasa. Wewe unajifanya wenzako na kumbe si wenzako.
Unaona mtu kama huyu kabisa.
Ushaona?
Kabisa jamaa amepanda hapa anatusikiliza kwamba ni mwenzetu, ni kwamba ni mwenzetu, lakini unaona kuangalia kitu ana comment hapa kitu cha kushangaza kwa kweli. Yaani kumbe anataka tutoe kwenye reli, atutoe TikTok atupeleke Instagram. Unajua mimi nimemsikiliza sana.
Sasa ngoja nikwambie, maandamano mahali popote, si mani, si huko Instagram ndio watu wataandamana. So watu wataandamana ground. Mtu akiona watu wenzake wanapita na ni hatumtaki mtu fulani, si watatokea huko huko barabarani. Sasa mwende Instagram ndio mwenda andamana huko Instagram. Ni mwajua mwanichekesha mimi. Kwaheri Trump, hamna umoja.
Hakuna iko kitu. Watu wamepoteza maisha tarehe 29.
Hawajakubali na hatuwalazimishi kukubali, lakini kuendelea kuwapa sapoti na ni kama kuwahalalisha wajione wao ni halali kwetu na wana haki ya kuendelea kutu, yani it's like that. Kwa hiyo dada Maria, mimi ningeishia hapo tu na naendelea kusisitiza, pigeni hizo spana za kuhusu hawa wasanii njaa wote hawa, kwa sababu hawa ndio wanaotuharibia hili taifa. Kama mtu hawezi kukemea swala la mtu kutolewa uhai, atakuja kukemea nini hata ukimpa msamaha? Asante dada Maria.
Shukran sana, asante sana. Na nimeona watu wanataka kwamba wapate hata ile listi ya bidhaa waweze kuzijua jua. Kwa hiyo kama mtu mwingine anakuja kuchangia atoe orodha, hata kama ni bidhaa moja mbili au huduma, basi ni kuitaja tu. Oliga, kunataka kutaja kitu hapa?
Dada Maria, mimi naweza nika mention wasanii kama akina Diamond, sio akina nani au akina Nandy, akina nani na, yani the issue sio bidhaa peke yake. Hawa watu inatakiwa waonyeshwe nguvu ya umma. Hivi mtu hawezi kukemea mtu amepigwa risasi nyumbani. Huyo mtu unafikiri Dada Maria anaweza kaja kuwa mtu mwema? Hatuwezi kukaa na aibu ambao eti wanahisi wao nao wana power, yani fanyiwa kitu chochote na bado tutarudi pale pale. Hamna. Yani nguvu iliyotumika kuungana kwenye kupingana katika mambo yasiyoeleweka, hii nguvu iendelee kwa hawa wengine wadogo. Hizi pinches zikigusa huku chini huku, hata wale wa juu kule wanakosa hivi vyombo vyao vya propaganda kuvitumia kwa usahihi. Vyombo vyao vikubwa vya propaganda ni media za kibongo, wasanii, Simba na Yanga, hizo ndio vyombo vyao vikubwa vya propaganda. Ukija hao wasanii, wewe, yametokea yale mauaji wakina Nandy wanaenda kucheza baikoko Tanga. Angalia hii dharau. Emwe angalieni tu hii dharau. Wale walioandamana tarehe 29 light kama tungefanikiwa wa Tanzania, katiba mpya sijui nini na nini, unadhani wangenufaika nani? Wangenufaika waandamanaji tu? Tungenufaika hata sisi wote. Sasa if watu wana ignore, wanaweka uselfish mbele, na wao wanatakiwa wawe ignored by majority. Asante dada Maria.
Asante sana, pointi nzuri sana hiyo kwamba maandamano haya na mafanikio yake yatanufaisha watu wote.
Constable Kenya